Na kuna wale agents now wame create jobs kama Saudia. Like they bring cleaners, they call them cleaners house to house. Wanaweka kwa ofisi, wanaweka kwa nyumba moja, unakaa siku moja, siku ya pili you are sent to hizo kazi za hao. But they don't have accommodation. Hawana accommodation. Wako na kiroom tu wameweka ma mattress where you sleep and kesho unakuwa deployed to kazi za umboch. Generally hawana hiyo kazi ya cleaner. So hiyo ndio famous right now, ndio mademu anakuja na hiyo, sio siri, cleaning house to house ni kazi ya mboch. Hey, jambo guys, this is your guy Zeki. Karibu kwa show. Tunaanzia hapa hapa kwa Just Zeki Show. Let me just take you back to 2022 during World Cup. Qatar ilipatia watu wengi chance ya kutembea Qatar, include like it was worldwide. So many people had never been in Qatar, they had a chance to visit Qatar. Kuna wale walikuja na Hayya card. Hayya card, there was a card unaweza ingia Qatar nayo bila visa and then you can exit and then you can, like, you had multiple entries into Qatar. So kuna wale walipata chance ya kuja with Hayya card. As long as you had a ticket, you are able to apply Hayya card online and then you visit Qatar, you watch the match and then you go back. So kulikuwa na watu nao walikuja for volunteering. They had a chance to work here for 2-3 months and then they left to their countries. Then for Kenyans, wengi waliletwa to work. So kuna wale waliletwa kufanya kama security, kuna wale walikuwa wanafanya control the crowd, kuna wale walikuwa wanafanya kwa zile hoteli zenye the participants they were sleeping, kuna wale walikuwa wanalala kwa, kuna wale walikuwa wanafanya kwa zile pitches where they used to work or to do the exercise, zile pitches za football. So many Kenyans wenye walikuja walipata chance and then they went back. Wengine waliunda do, wengine they came free, others paid the agents wakafika. But now unfortunately what happened after the World Cup? Ikafika time ya kurudi home, Wakenya ni akina nani? Wale wa vijana walisema mimi nikishafika Qatar, ya sirudi Kenya. Unfortunately, you see the visa they had ilikuwa 3 months visa. It's kind of a visit visa. This visit visa, you have to transfer it to work permit or residence permit for you to stay longer than 3 months, whereby after 3 months you're given a grace period to exit of 3 months again. After your 3 months visa imeisha, you're given 3 months to prepare and then exit without any fine or anything. But what Kenyans did, I even met some friends huko industry area. What they did, badala ya kurudi mtaa, they decided kukaa wafanye mamjei. So that time kazi zilikuwa mingi. Actually after that people, watu wengine waliacha kazi zao zenye walikuwa wanalipwa poa and decided wafanye hizi side hustle. So many people did side hustle, wakaunda do, but eventually if you had a legal document in expire because you ran away from your employer, it expire, then unabaki bila document. So kukawa na makemboi wengi sana. Now recently around October last year 2024, nikaona Mr. our CS Mutua akasema in Qatar there are so many immigrants wenye ni refugees, like they are stranded in Qatar. Around, he said it's around 5,000 in number. But alikuwa anasema as a result of World Cup, like when the guys came for World Cup for volunteering and some came for work, they ran away or they ran away. Actually there's a disagree with CS Mutua. Why? Huwezi sema watu 5,000 walikuja wakarun away from their employers. 5,000 ni namba kubwa sana. If you say 5,000 in Qatar, hebu imagine 5,000 Kenyans wako stranded ni makemboi Qatar. That's a very big number. But what I can say, that 5,000, it's a result of rogue agents or scams wenye walikuwa wanaleta watu. You see, some people, some agents after World Cup kazi zilipungua, so ikaenda up kuwa hawana kazi, but some companies in Qatar walikuwa bado na visa. So what they decided, they decided kuuza mavisa, walete watu Qatar and then they dump them in Australia, whereby they had a 3 months visa. So after 3 months, if your visa expires na hujakuwa transferred to a residence permit or hujapata ID or pataka as we call it, unaenda up kuwa kemboi. Automatically you are termed as a kemboi, but Si kupenda kwako, because an agent anakuja na kudump and then usha spend more than 200 to 250K kukuja Qatar hoping utapewa kazi, but hakukuwa na kazi. As at now as we are talking, kazi hakuna. Semi hakuna, zero zero, si zero, si discourage Wakenya wenye wanakam anytime soon, but the demand yenye ilikuwa that time before World Cup ilirudi down. So this is what I mean. Saizi kazi ziko down na the minimum wage sahii watu wanapata ni 1300, and for the ladies saizi ndio wanakuja wengi na wanakuja kazi inaitwa house to house. House to house, it means ni kazi ya, let me use simple terms yenye watu wataelewa, si ndio? Ni kazi ya watch. House to house ni kazi ya umboch, but now they call it house to house because you don't have a permanent employer ama permanent boss, whereby wewe unafanya kwa hii nyumba ya huyu boss wako for the next 2 years. Like you don't have a contract with this boss. Unashika? Now this house to house, una have kuwa unafanya boch kwa hii nyumba. Maybe boss akikupenda, you'll work with them 2-3 months, yeye analipa your agents. So now kuna agents now wame create agents kama, na kuna wale agents now wame create jobs kama Saudia, like they bring cleaners, they call them cleaners out to house. Wanaweka kwa ofisi, wanaweka kwa nyumba moja, unakaa siku moja, siku ya pili you are sent to hizo kazi za hao, but they don't have accommodation. Hawana accommodation, wako na kiroom tu wameweka ma mattress where you sleep and kesho unakuwa deployed to kazi za umboch. Generally hawana hiyo kazi ya cleaner. So hiyo ndio famous right now, ndio mademu anakuja na hiyo, sio siri. Cleaning house to house ni kazi ya mboch. So ukikuja hapa, be ready to work as a house to house cleaner, na whereby sometime ukiangukia utafanya cleaner whereby unaoshea watu mahao, yani unafanya kazi inapatikana. Mnaweza osha mahoteli, mnaweza osha marooms za watu, mnaweza osha malls, mnaweza enda kuosha hata magari. Anyway, so we are talking about wale watu wako stranded in Qatar, the 5000 yenye Mr. Mutua alisema, na this 5000 is a result of scammers. Na the thing is, today I have good news for you guys. I have good news. Yeah. So recently on February 9th, Qatar government decided to give amnesty to the people who are illegally in Qatar, illegal migrants. This thing happened for Dubai last year. They were given a grace period of 3 months to exit without any penalties. Kila mtu mwenye alikuwa Dubai illegally were given like an open door, unaweza toka tu uende mtaani. Now it has happened for Qatar. Qatar wamerealize kumekuwa na a lot of illegal migrants. Some of them, they are here kwa kupenda kwao willingly, they are here illegally willingly, they are some here illegally and willingly. They didn't want to be here illegally, but wakajipata kwa situation, but they didn't know how to exit the country because of proper documentation which was required needs money and needs proper connection. So kama una hizo paper documents, you are not able to exit the country. So now I'm here with good news for the illegal migrants wenye wako hapa Qatar na wanajua ni wa Kenya, mostly for the Kenyans. But unfortunately niliingia kwa website ya Kenyan Embassy to check if I can find this news, general amnesty for migrant workers. Sikupata. Na kama uko hapo nje umeenda kwa hiyo news feed za hiyo website, if you have seen the news, please share. Wacha comment hapo comment section. But unfortunately mi sijaona. The only news nimeona, our ambassador Adan ana meet with other workers, CEO wa Karwa, CEO wa other security companies. These are the kind of the news I saw there. But this is very important for Kenyans. I didn't see it there. But I'm not saying it's not there. Maybe niliingia kwa website mbaya. Anyway, I expected to find it. Now, let me share this with you. Okay, guys? Kama uko Qatar, just keenly listen to this one. This is mostly important for the Kenyans na mwenye anaelewa Kiswahili. Kama uko Qatar illegally, Meaning uliletwa na ule rogue agent last year. I remember kuna wale nilienda nikameet huko Inda, kila mtu anajua, not a secret. Hata kuna wale wako kwa kesi zao ziko kwa labor court pale Inda, but hazijakuwa solved until now. So it means if you are brought here in Qatar by the agent akakuweka for 3 months na akukupatia document, so you don't have any documents shows that you are supposed to be in Qatar legally, then you are here illegally. Now for you to exit, you need to prepare your paperwork to exit. But now Qatar wamepeana kitu inaitwa amnesty. What is amnesty? Amnesty is like an open door. If you are here illegally, you can exit without any case, without any penalty, because you are having an overstay and you don't have legal documents to be here. So unaambiwa, wewe si ulitukosea, tumekusamee, kesho enda kwenu, so that we will not press any charges against you. So you guys are lucky. Now, because I got this news from another website, from another country website, nikasema it's good I share with my followers, especially wale wako huko Inda na wako stranded, they don't know what to do. Very important. Before nisahau, kama unajua una passport, you lost your passport, you have been in Qatar for long, wewe jua you are lucky bro, sis, hauna passport na una kesi yoyote, you didn't fight anyone, you didn't steal anyone's money or gold or car, hauna accident, ukifanya accident kwa barabara ukatoroka, hautafutwi na polisi, hauuzi drugs ama uyuko kwa red line ya polisi. Wewe kenye tu ulifanya ni ulipoteza passport. Kampuni ulikuwa unafanya hauna kesi nayo, hauna kesi na your colleagues, hukupigana na mtu, like you are clean. The only makosa uko nayo ni hauna passport na umekaa Qatar bila passport na bila visa. So umepewa openly free way ya kwenda nyumbani bila fine, bila kesi. Wewe ni ukuje na hii information. I believe people have shared this information, but kitu hamjaambiwa ni amnesty, you just go with your passport and your ticket. Unakuja na tiketi yako, pigia watu nyumbani wakukatie ticket tarehe unataka kwenda nyumbani, you just go direct to exit check-in ya Qatar Hamad International Airport, peana tiketi yako, peana passport yako, you will be sent home direct with the next flight. Hakuna kesi. As long as hujapigana na una kesi yote kotini, you don't have any pending hearing from anyone, so utaenda home freely. And for you who don't have a passport, hii ni mandate ya Kenyan embassy kukusaidia kuexit the country. Why? Ukienda pale, they'll give you some special document, special letter whereby it will approve that you are a Kenyan, na hiyo karatasi ndio utatumia kuexit the country. So for you who don't have a passport, enda to the Kenyan embassy, enda pale online, angalia location iko na huko West Bay, enda present yourself, tell them you lost your passport under ABCD circumstances and then you want to go back home, they will give you the document. I believe so. I believe so. So first thing you're supposed to have, you have your own ticket. Qatar itakupatia ticket because they are not deporting you. Wewe unaenda home willingly. So you bring your ticket, kata ticket yako, rudi home. Okay? The other thing, hii period inaenda kuanzia, ilianza February 9th. Now, from now you have less than 2 months. March ndio hii already, like 1 month is done. Ilisha tarehe 9 March. So the next month, April, tarehe 9 itakuwa the second month imeisha. Sawa. The third month, May. So you have the next 3 months ya kuexit the country without any fine, any problem. So this is your time to go home. Okay. Now, just allow me to read this paper for you so that you get the actual picture. Okay. So Qatar has announced a general amnesty for migrant workers who have overstayed their residence visas and are now undocumented. Underline undocumented. Acha nirudie. Qatar has announced general amnesty for migrants workers who have overstayed their residence visas and are now undocumented. Undocumented, okay? So under this amnesty, such individuals will be allowed to return to their home countries with 3 months without facing any penalties. Underline, without facing any penalties, okay? So the amnesty scheme came into effect from Sunday, 9th February. Okay. So, issuing an announcement Saturday, Qatar's Ministry of Interior said that migrant workers without a valid residence permit, expired visas, or those who fail to renew their documents can now return to their home countries without paying fines or staying in deportation center. Yeah, hii point sikuwa nimesema. So, if you've decided to go back home, ukienda tu direct hivi na tiketi yako, you will not be taken to deportation center ati ufungwe kifungo ya 3 months, 1 week, ukule biriani na AC. No. Same time wewe unaenda mtaani na unaenda kukutana na familia yenu. So basi please, please, okay? Before tumalize. So the ministry has announced the grace period of violators of law 123 regulating the entry, exit and residence of expatriates to facilitate their departure. The amnesty applies to those who have violated provisions of the law related to residency or have overstayed their approved period in the country under the entry visa. So, hii kitu inaitwa entry visa, by the way. Hii sasa ndio watu mnafahamu, shika underline entry visa. For everyone kuingia Qatar, first you are given an entry visa. First ufike Qatar ndio transfer to residence. Before you transfer to residence, if you overstay without transferring to residence, so you're having an entry visa, iki expire na uja transfer to residence permit, now hapo ndio uko Qatar illegally. So many Kenyans wenye waliletwa na rogue agents wako inda, they had entry visa. So with entry visa you cannot do anything. Huwezi piga job. Like you need that employer mwenye alikupatia hiyo visa ama sponsor ndiye aku transfer into entry residence permit, okay? Let me continue. The announcement read, the grace period begins Sunday, February 9, 2025 and will continue for 3 months. So you have 3 months. Now from now you have 2 months to go. Sawa? Sawa wakuu, wale makemboi. However, the notice does not clarify whether undocumented workers will be allowed to obtain legal status and remain in Qatar with approval of new employer. Now, before, walikuwa wamepeana amnesty, meaning if you are undocumented, unaachiliwa, you are able to go and seek for new employment or renew your documents. Kama visa ilikuwa ime expire, you can, I mean residence permit, you are able to renew na uendelee kukaa. But in this case, if you have overstayed with an expired document, it's not clear that you will be able to be given a period to like upewe chance ya kurenew uendelee kukaa. Example yangu ili expire last year, now I can't go and try to renew it right now after 3 months ime expire, cause kuna fine hapo katikati, kuna period, kuna gap yenye nimekaa bila document. Hope mnanipata. Am I making sense, Mr. Super Director? Hata I hope uko na document, Super Director. Sitaki kusikia ati una document. So, acha nirudie. The notice does not clarify whether undocumented workers will be allowed to obtain legal status and remain in Qatar with the approval of a new employer. Okay. In previous amnesty scheme, migrant workers were given the option to either repatriate or regularize their status and continue working in Qatar. Yeah, initially before kama ulikuwa na documents zime expire, they were able to allow you to renew and uendelee kukaa, but this time hatuko sure ukienda kama, but kama you are willingly to go home, this is the time, just go. Enda, hata utawekewa kesi, hautabaniwa. Utaenda and then you can come back freely without any penalties. I hope sijakula time yenu more, but this is very important for the Kenyans who are in Qatar. Na wale watu wako mtaani, maybe your boy, your brother, your sister ako Qatar na ni kemboi, maybe news imfikie. So for repatriation, violators can proceed to Hamad International Airport departure or approach the search and follow-up department. So hii part inasema kwa wale wanataka kurudi mtaa kama wako na ticket, unao wame specify they can proceed to Hamad International Airport direct. It means unaenda na ticket, si ati unaenda na ati bag zako hivi na passport. Unaenda na ticket yako, unatoka unaenda. Like hawataki mambo mingi. Qatar wameinua mikono hivi juu kabisa, wamesema for Kenyans manze we give up. Fanyeni hivi, Endeni mtaa without any penalties. Yani we waive all your penalties, zero. So wamesema ukiwa tuna passport, wenda tu pale Hamad International Airport, book ticket yako, kama kuja na ticket yako, book ndege yako, board, enda mtaa, and then inshallah we see you again. But again now they have added, wamesema for departure or up, for departure, wamesema kama ujaenda airport na ticket, you can approach. Kama you are not able to get the ticket, if your paperwork is not like to follow up to check if your paperwork is clear, hauna kesi yote, hauna issue, you can approach place inaitwa search and follow up department. Search and follow up, yani place unaweza angalia kama kwa system kuna anyone mkwekea kesi, ama kama uko na kesi ama uko na kitu ilikuwa imekuzuia kutoka, you can go to search and follow up department. Hii department iko wapi? Iko Salwa Road, but you visit them on unofficial working days between 1 o'clock to 9 p.m. 1 p.m. to 9 p.m. to complete the departure procedure with the specified period by the ministry. Meaning between now and end of 3 months, you need to visit this follow-up department, clear na wao documentation kama ulikuwa na shida, then you are able to exit. Kama uko na small maybe documentation issues. But remember, kama una passport, where to go? Kenyan embassy. So now since this document nilitoa kwa another embassy, another news, na sitawaficha, nilitafuta kwa Kenya, mimi sikupata, ndawasomea hapa. And I will just do a closing remarks from this document. So for those without passport, the Nepali embassy, wasikia nini? Wanepali wanachanuliwa bro. Wafilipino, hata nilikuwa niliona Wafilipino, nikaona ya Wahindi, niliona Wafilipino, niliona ya Wahindi, ndio ya Wanepali ndio nilikata hapo. So inasema for those without passport, the Nepal embassy in Qatar has stated that it will facilitate necessary arrangement to assist the affected workers. Bro, sister, for you, go to your embassy. And then closing remarks here inasema Qatar grants amnesty to undocumented migrant workers, sets deadline for repatriation. Kama Wanepali wameambiwa bro, na sisi tunasema Wanepali hakuna kemboi, tunajijua tu si wenyewe. We ni nani? We ni nani? Just yeah, a closing remarks from Just Zeki. So kwa wale wa Kenya walikuja wageni ama Wakenya wanakuaga, they know the law. Law kila mahali. I believe Kenya mnaweza finyiana, meaning mnaweza pigana mangumi na hakuna mtu atakupeleka mahali, but in Qatar unaweza pigana na Mkenya mwenzako mlenge chini ya maji mlenge, but don't fight any other nationality, umpige, especially umuulize, umuumize akuwe na black eye, umuumize atoke damu, like a complain kwa gava ama kwa polisi that you fight or you fought him na ukamuumiza. Bro, utawekewa kesi na amnesty itakuja na uwezi toka. So kuna wale wako jela hapa, jela within Qatar, si jela as in prison, like they are in Qatar now, waliekewa kesi, kesi yao itasikizwa after 4 months, 5 months, 6 months, even 1 year. So the same time unapata huyu msee kama alikuwa na plan kwenda vacation haezi enda. Na same time kama alipigana kwa kampuni yao amevutwa kazi, ako kwa nyumba amelala. So haendi kazi, ana food, haezi exit, haezi tafuta kazi, anangoja kesi. Amnesty ndio hii, haezi exit until kesi yako ishe. Kama ulikuwa na maybe kesi kuanzia sijui Januari, ndio hii March, Ramadhan. After Ramadhan wanaenda Eid, after Eid wanaanza kufikiria. Unajua sasa hii Waislamu ni Christmas bro, sis. Usikosee ukuwe na kesi. Ukipata accident, kuweni tu careful kwa barabara, usikuwe mtu wa Mongei. Siku hizi hata watu wa Mongei wanashikwa, watu wa Kenya walikuwa wanashikanga wanaachiliwa. Siku hizi unashikwa, unapeleka ndani, unalala siku mbili tatu, unaachiliwa, unaenda unarudi kazi, and then ukaa siku tatu unapata fine violation kwa sim card yako ama kwa Ehteraz. Ni Ehteraz ama ilienda aje ingine? Metrash. Unapata Metrash. Unapata message inakuja, you have been fined 500 riyal for drinking and loitering. Qatar.
Anyway guys, thank you for joining. Thank you guys. Cheers.